Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imekamilisha na kuzindua ripoti mbalimbali za sensa. Ripoti hizi zimebainisha hali ilivyo katika sekta mbalimbali kuanzia ngazi ya taifa, mkoa, wilaya na nyingine hadi ngazi za kata. Matumizi ya matokeo haya ya sensa yatatusaidia kufahamu tuko wangapi katika maeneo yetu kwa jinsi, umri, fursa za kiuchumi zilizopo pamoja na taarifa nyingine za kidemografia, kiuchumi na mazingira. Matokeo ya sensa yanabainisha hali halisi ya upatikanaji na ubora wa huduma za kijamii kama vile huduma za maji, miundombinu ya barabara, huduma za afya, elimu, nishati, masoko, mabenki na mawasiliano. Hivyo matokeo ya sensa ya watu na makazi ni nyenzo muhimu ya kisera katika kutekeleza majukumu yetu kwa ufanisi. Hatuna budi kuyaelewa na kuyafahamu matumizi yake, kwani ni jambo la msingi ambalo litachochea kasi ya kutatua kero za wananchi katika mkoa wetu na hususa katika wilaya ya Lushoto. Tutakapokuwa na ufahamu mzuri wa matokeo ya sensa na maarifa, tutaweza kuyatumia kwa ukamilifu na kwa usahihi katika kutekeleza wajibu wetu wa kila siku. Hapana shaka yoyote tutakuwa tukifanya maamuzi yanayohusu maendeleo ya mkoa wetu na wilaya yetu kwa umakini zaidi, weledi zaidi na kwa ufanisi zaidi, kwa kuzingatia idadi halisi ya watu wetu, mahitaji yao, mazingira wanayoishi pia. Baada ya mafunzo haya, natarajia pia tutakuwa na mipango itakayotoa majibu ya changamoto mbalimbali za maendeleo zinazowakabili wananchi wa mkoa wetu wa Tanga pamoja na wilaya yetu ya Lushoto, hususan mipango inayojielekeza katika kuondoa umaskini wa kipato na usio wa kipato na hatimaye kuinua kiwango cha hali ya maisha kama inavyoelekeza Dira ya Taifa ya Maendeleo ya 2025 na Ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020. Napenda kusisitiza kwenu viongozi na watendaji wote kuwa matokeo ya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 pamoja na takwimu nyingine za kisekta zinazozalishwa na Ofisi ya Taifa ya Takwimu ziwe ndio msingi wa kufanya maamuzi ya maendeleo katika mkoa wetu na wilaya yetu ya Lushoto.
Matokeo ya sensa ya idadi ya watu yaliyotolewa hadi sasa yanaonyesha idadi ya watu wote waliolala nchini ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania usiku wa kuamkia siku ya sensa bila kujali uraia au hali ya ukaazi ya wahusika. Kama mnavyofahamu, uchambuzi na uchakataji wa taarifa bado unaendelea. Hivyo uchambuzi unaonyesha kwamba idadi ya Watanzania waliohesabiwa ni milioni 11.7 walihesabiwa usiku wa sensa, na katika taarifa zinazoendelea kufanyiwa uchambuzi. Mafunzo haya ambayo tuyafanya leo ni mfululizo wa mafunzo ya matumizi ya matokeo ya sensa kwa makundi mbalimbali katika jamii yetu yanayoendeshwa na Ofisi ya Taifa ya Takwimu na Ofisi ya Mtakwimu Mkuu wa Serikali Zanzibar. Mafunzo haya ni sehemu ya utekelezaji wa mpango kazi wa usambazaji wa mafunzo ya matumizi ya matokeo ya sensa ya watu na makazi 2022. Hadi sasa mafunzo kama haya yameshafanyika kwa makundi mbalimbali yakiwemo viongozi wa ngazi za chini katika mikoa ya Tanzania, katika mikoa ya Dar es Salaam, Dodoma, Kigoma, Morogoro pamoja na mikoa mitano ya Tanzania Zanzibar. Wengine ni wakurugenzi wa sera na mipango ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Vile vile mafunzo haya yamefanyika katika viongozi wa mikoa, kamati za sensa za mikoa na wajumbe wa sekretariati ya mikoa ya Lindi, Mtwara, Simiyu, Kagera, Tabora, Shinyanga, Tanga na Pwani. Mafunzo mengine yamefanyika katika ngazi ya mkoa, mikoa ya Mbeya, Ruvuma, Rukwa, Katavi na jiji la Mwanza. Ningependa kusisitiza umuhimu wa mafunzo haya ya leo kwa washiriki na kuhakikisha kuwa huu ni mwanzo wa mfululizo wa mafunzo kama haya kwa viongozi na watendaji wa serikali.